E bana, leo kwenye usiku wa Party with Touch, mmoja kati ya wasanii ambao pia wamekuja kumsupport mshikaji wake ni pamoja na YJ. YJ, inakuwaje bro?
Fresh inakuwaje?
Uko poa?
Yaani uko poa kabisa.
Leo najua utakuwa na vibe kubwa sana. Najua Touch ni mshikaji wako. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia umepata nafasi ya kuja kuperform siku ya leo. So far tuambie kuhusiana na ushikaji wako wewe na Mr. T Touch.
Ushikaji wetu ni mkubwa sana, tumekuwa kama ni familia, ni ndugu, kwa sababu tumeanza kufanya kazi ni muda mrefu sana. Sasa hivi nafika at least nifika miaka kama 6 nafika tukiwa tunaanza kufanya kazi mimi na Mr. T Touch. Kwa hiyo kuna undugu mkubwa sana. Kwa hiyo unajua mnaweza kufanya biashara, mwisho wa siku mnakuwa kama wote familia moja.
Okay.
Yeah.
Umefanya ngoma ngapi na Touch kwa so far mpaka sasa hivi?
Ngoma zinafika 7 na mpaka sasa hivi na project na nyingine leo zinafika 10 jumla.
Okay.
Zinafika project 10.
Sawa. Juzi kati tumekuona kwenye baadhi ya clip ambazo pia zimetrend sana kwenye mitandao ukionekana studio huko na Jaiva. Kuna project yoyote ambayo pia sasa hivi unafanya na Jaiva na kuna clip nyingi nyingi na baadhi ya wasanii wengine wengine. Sasa hivi tunakuja na mapiano.
Msipofahamu kwa sababu ya kitu kimoja tu, na project ambayo ya IP yangu ambayo nataka kuachia sasa hivi ina wasanii wengi tofauti tofauti, ina wasanii wa Tanzania na nje ya Tanzania. Pia kuna akina Jaiva, kuna akina Tommy, kuna wengi sana ambao wasanii wapo. Kwa hiyo ndio nipo kwa ajili ya kutayarisha EP yangu ili mradi uweze kukaa sawa kuweza kuiachia.
Okay.
Kwa ndio maana naona vurugu zote zinaendelea. Yeah.
Sasa unasafiri sana na kuona sometimes huko China, nchi zingine tofauti tofauti. Kule ni biashara ama ni mziki wako tu ambao pia unaofanya?
Nje ya mziki na biashara zangu binafsi. Kwa hiyo mziki sitegemei sana, nategemea pia biashara zangu. Kwa sometime katika kazi zangu ninazozifanya ambazo za kusafiri kwenda nje, kwenda huku na kule, najitafutia riski, kuweka katika maduka yangu hapa na pale, ili mambo yaweze kwenda sawa. Unajua mkono lazima ukiamka asubuhi unaweza upate kula. Kwa hiyo sometimes ukiwa huna kazi ya kufanya unategemea mziki peke yake, hauwezi kusogea. Kwa hiyo ndio maana wanamuziki wengine wenzangu wote wana maduka yao na mambo yao wanafanya, kipato kinaingia hivi na hivi. Kwa hiyo lazima na mimi nijipange pia, ninapokuwa natoka naweka hivi sawa, naweka hapa sawa, ili mradi mambo yaweze kwenda sawa.
Okay.
Yeah.
Feedback ya mziki wako ukoje? Labda kuna namna ambavyo unaupush kule nje ya nchi?
Na push kwa vile ninavyoweza, kwa sababu nakutana na wadau wengi, nakutana na watu wengi, kwa hiyo wote wanazidi kunisapoti na kuomba msaada hapa na pale, ili mradi kuweza kufika mbali zaidi. Unajua muziki unapokuwa unakuwa na nia na jitihada, ndio unapokuwa unafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo jitihada nayo na nguvu nayo na nia nayo. Kwa hiyo ndio maana nazidi kuongeza nguvu kusogeza muziki wangu.
Una kolabo nyingi sana na baadhi ya wasanii hapa Kibongo Bongo. Una kolabo na Billnass nakumbuka, umefanya ngoma pia na Dully Sykes I think kama sijakosea, umefanya na Baba Levo. Kuna namna ambavyo baadhi ya mastaa ambao unafanya nao ngoma, maybe ukitaka kufanya nao video, kuna namna ambao wanakudisappoint labda kutokea labda location na nini na vitu kama hivyo?
Sijawahi kuona, lakini msanii ambaye kwa ni alinisumbua ni Baba Levo tu peke yake. Lakini wasanii wengi nilikuwa nikifanya nao kwa one time. Maana nikimpigia simu anakuja, tunafanya kazi tunamaliza. Nimefanya na Noah Mitego, Stamina, nimefanya nao kazi lakini hawakunisumbua pia. Maana nilihisi itakuwa kuna usumbufu katikati. Lakini nashukuru katika watu ambao hawakunifanyia usumbufu. Nimekaa nao mpaka muda umefika, Nskana kaja kashuti kamaliza. Wamefanya kitu kizuri sana ambacho sikutegemea. Unajua wasanii wakubwa wengi wanazungumza kwamba wana usumbufu hapa na pale, lakini wao hawakunisumbua. Tumefanya kazi vizuri kabisa. Tumefanya kazi na Dully, tumefanya kazi na Jinako pia hakunisumbua. Kwa hiyo wasanii wamezidi kuonyesha support kubwa na wanaonyesha kitu kizuri, na mimi napata nguvu ya kuweza kufanya kazi nyingine.
Baba Levo alikuzingua kwenye sehemu gani?
Wakati tutaka tufanye video yeye alikuwa yuko kasino. Kwa hiyo alivyokuwa kasino kwa sisi alisema tuweze kufanya video mpaka tumpate Baba Levo. Kwa hiyo tukaenda, mimi nikambembeleza, Touch akambembeleza, ndio tukaweza tukampata Baba Levo.
Okay. Kwenye mziki wako, Touch ana nafasi gani kwenye mziki wako, tukiachana na kwamba labda huwa mna rekodi nyuma ya mziki, labda kuna maisha ambayo pia mnasapotiana?
Maisha ya kusapotiana hapo, kwa sababu nimekwambia before nyuma kwamba Touch ni kama moja ya familia yangu, kwa sababu nyumbani anakuja na mimi naenda kwake, najua familia yake na yeye anajua familia yangu. Kwa hiyo kuna ufamilia mkubwa sana kwenye kufanya kazi.
Na pia ninapokuwa nafanya naye kazi nakuwa na enjoy sana kwa sababu ni brother, alafu nafanya kitu kikubwa na ananionyesha support kubwa ambayo mimi mwenyewe sijawahi kutegemea.
Kuna ngoma na Chino sio eh?
Ngoma la Chino nishafanya ni muda.
Muda mrefu.
Lakini sasa hivi naachia project zangu mwenyewe. Chino nimefanya naye nyuma kwamba inaitwa Tunafaidi, lakini sasa hivi nimekuja na project yangu mwenyewe mimi kama mimi, alafu nakuja na dondosha mawe mengine.
Umezungumzia swala la EP ambao unaweza ukaiachia hivi karibuni. Labda kwenye hiyo EP kuna ngoma ngapi labda unaweza ukatudodosea, lakini pia ni wasanii wangapi ambao umewashirikisha ndani ya Tanzania?
EP nzima wasanii, nyimbo zote nimeshirikisha wasanii, na wasanii wa Tanzania wako wasanii 6, nje ya nchi wako wasanii 2.
EP yote ina ngoma ngapi?
Ngoma 8. Nyimbo na nyimbo 8 na EP imesimama na collab za kushiba wote wasanii wa sasa hivi.
Inatoka lini?
Very soon ndo tuko kwenye matayarisho kwa kumalizia ngoma.
Sasa kwenye ngoma 8 hapo, ngoma 2 ambazo zimeshirikisha wasanii wa nje, kuna namna sasa hivi kama game inaanza kubadilika, naona wasanii wengi wanajaribu kurelate mziki kugeuza lugha ya Kiingereza ili kuwa ni international.
Ndio.
Tunaona Harmonize anafanya hivyo, hata ngoma mpya imetoka. Pengine kwa YJ Kiboko labda naye anaifikiria kwamba au na mimi mziki wangu niupeleke ki international, ndio napiga Kiingereza sasa hivi.
Ni kitu kizuri sana umezungumza, na pia najitahidi kufanya kitu kama hicho, na pia chengine kwamba katika nyimbo moja ipo nimefanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tusubiri tukae mkao wa kula, very soon tutapata kitu kizuri.
Nimekuona studio na Aba au kuna Tommy Flavour kwenye EP au
Hiyo EP hiyo. EP, kwa sababu ina wasanii wengi kwa sasa hivi ambao wameshiba, ambao nikisema na release kila mtu atafurahi. Sijafanya kitu kibovu. Yaani sinaga mimi muziki mbovu, muziki wangu mkubwa. Inachelewa kidogo lakini itafika.
Haiathiri hii, lakini kuingiza vizungu vizungu.
Haijasiri kwa kitu. Kwa sababu nashukuru Mungu. Sitegemei muziki peke yake, nategemea na mambo yangu. Kwa hiyo maana sitegemei kama nimekosa huku, huku nitakosa pana. Kwa hiyo huku nakula, ikitokea huku napo pia nitakula. Kwa hiyo taratibu taratibu.
Msanii gani unamshauri ajiunge na wewe kwenye mazoezi? Juzi tumetoka kutuambia hapa bwana, tunakula vizuri, baada muda wa kupumzika, lakini mazoezi muhimu.
Anayeweza kujiunga na mimi akina Peter Msechu nini wote waweze kujiunga kwa sababu mabraza. Kwa hiyo nilikuwa naelekea pabaya, nilikuwa kile nikikaa na hema vibaya nini napumua vibaya, lakini nikaona dawa nzuri ni mazoezi. Mazoezi ni kitu kizuri sana, kinaongeza afya na pia kinapunguza mafuta nini. Kwa hiyo najitahidi kwenda kasi.
Aje. Pate YJ ukaenjoy baba.
Asante sana, nawapenda sana, naombeni mzidi kuniombea Mungu.
Salute sana.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.